Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akipokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2020 iliyowasilishwa na mwenyekiti wa tume hiyo akiambatana na wajumbe waliofika ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amesema tume ya uchaguzi ya Zanzibar imefanya kazi zake kwa weledi na umahiri kutokana na kuzingatia sheria zilizoelekeza, jambo ambalo imesaidia wananchi kujenga imani dhidi ya watendaji wa tume hiyo.
Jambo ambalo kila mmoja aliona namna gani Zanzibar tumepiga hatua kubwa kwenye eneo hili. Nipende kusisitiza jambo hili ambalo limefanywa na tume yetu ya uchaguzi. Limeonyesha ukomavu mkubwa wa tume yetu na uweledi wa watendaji wake bila ya matatizo yoyote.
Amehakikishia kwamba yeye akiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali ataendelea kutoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika katika kufanikisha kazi za tume hiyo kutokana na imani kubwa alionayo kwa viongozi wa tume. Ameeleza kuwa licha ya changamoto zilizosababishwa na baadhi ya wanasiasa kutaka kuvuruga zoezi hilo, lakini ubobezi na ufanisi wa watendaji wa tume hiyo wakiongozwa na makamishna wameweza kuzikabili pamoja na kuzitatua changamoto hizo, jambo ambalo limeonyesha utayari na uweledi waliokuwa nayo watendaji hao.
Lakini pamoja na yote, tume hamkusita, mliendelea kutoa elimu, mliendelea kuhamasisha, mliendelea kuelekeza, mwisho wa siku kazi imemalizika.
Akiwasilisha ripoti hiyo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa Zanzibar ZEC, Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa tume imeamua kukabidhi ripoti hiyo kwake kwa kutambua kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ndiyo kiongozi mkuu wa shughuli za serikali, lakini pia kimuundo tume ya uchaguzi wa Zanzibar ipo chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mwenyekiti huyo tume ya uchaguzi amemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa tume inatoa shukrani zake za dhati kwa serikali kwa ushirikiano wake katika kuiwezesha tume hiyo kufanikisha kazi zake.
Changamoto hizi ni kama ifuatavyo. Kwanza, kulikuwa na kampeni chonganishi. Pili, upotoshwaji wa maksudi uliofanywa na baadhi ya wanasiasa kuhusiana na kura ya mapema, jambo lililoletea kutokea zogo katika baadhi ya vituo vya kupiga kura na kusababisha kuumizwa kwa watendaji wa tume.
Ripoti hiyo iliyowasilishwa kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar imeelezea kwa kina hali ya uchaguzi ilivyo kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ikihusisha mafanikio na baadhi ya changamoto zilizoikumba tume hiyo. Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.